Burna Boy, Wizkid, Davido, Diamond Platnumz ni miongoni ya listi ya majina makubwa kutoka bara la Afrika ambao wanafanya vizuri zaidi kwenye muziki duniani kote, wanawakilisha Afrobeats, Bongo Flava, lakini pia nimemsahau mwanadada Tyla hapo ambaye ameongezeka hivi karibuni. Sasa ongezeko la watu hawa kwenye muziki wa kimataifa unafanya kuteteresha hivi genre mbalimbali za muziki kutoka sehemu mbalimbali za dunia, kama vile Colombia, lakini pia hata nchini Marekani wenyewe waliwahi kukiri ya kwamba namna ambavyo platforms zinaipa nafasi kubwa muziki kutoka Afrika unaweza ukaua genre zao, na ilikuwa ni tishio kwa muziki wa hip hop. Imagine hip hop ni miongoni mwa muziki ambayo ina fan base kubwa sana na ime take over dunia nzima, lakini nchini Marekani baadhi ya wasanii waliweza kutoa tishio ama angalizo kwamba muziki wa Afrobeats unaweza ukaifanya hip hop ikapoteza culture yake ama tamaduni yake kwenye ardhi ya taifa hilo, kwa sababu watu mbalimbali wamekuwa wakijiengage na sound kutoka Afrika. Sasa hilo sijajua wewe ambao unasikiza maoni yako ni yapi, lakini jambo kubwa ambalo nimekusogezea hapa ni kuhusiana na Burna Boy kukutana na Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena. Ikumbuke tu ile hao waliwahi kukutanishwa na Harmonize kwenye collab moja, na kipindi hicho Diamond alikuwa ni mkubwa zaidi, pengine zaidi ya Burna Boy, lakini sasa hivi Burna Boy amefikia ukubwa ule ambao anaweza akajaza arena mbalimbali, sehemu anazoenda kuperform zimekuwa ni kubwa zaidi tofauti na Diamond Platnumz ambavyo limekuwa. So inawezekana kukutana wawili hawa ni potential kwa Diamond Platnumz tena kuweza kuendelea na career yake muziki, kuifikisha Bongo Flava sehemu mbali zaidi na pengine Tanzania kutambulika rasmi kwenye ramani ya sanaa. Diamond Platnumz ambaye hapo katikati iliwahi kuhusishwa kuwa na tofauti na Burna Boy, lakini kukutana kwao kumeweza kuleta chachu na pengine wale ambao walikuwa wanaweza kuweka sintofahamu kuonekana kwamba walikuwa wanazusha. Maoni yako na kwenye sehemu ya comment section, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii, mnapenda sana. Asante kunisikiza pia.